Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, karibu kwenye kipindi cha Tuongee Magazeti tunachokutangazia kutoka studio zetu zilizopo jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Christina Mbezi. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele lenyewe limeandika Chenge aokolewa Chadema kwa risasi. Ni muda mfupi baada ya mkutano wa Mnyika, polisi wakiri tukio hilo, jalada la funguliwa. Ni habari inapatikana ukurasa wa pili. Uchaguzi wa walimu nusura uvunjike kwa rushwa. Baadhi ya wagombea wadaiwa kumwaga pesa kama karanga. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa pili, na moja kwa moja na kusomea habari hizo. Chenge aokolewa Chadema. Mbunge wa Bariadi Magharibi Andrew Chenge juzi aliokolewa kwa risasi katika vurugu za kundi la wananchi waliovamia karibu na ofisi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Simiyu na kusababisha taharuki katika ofisi za chama hicho. Uchaguzi wa walimu nusura uvunjike. Uchaguzi wa Chama cha Walimu Tanzania CWT mkoa wa Simiyu uliofanyika jana nusura uvunjike baada ya baadhi ya wagombea kuanza kutuhumiana ndani ya ukumbi wakati wakijieleza kwa wajumbe. Ubakaji wajaza watoto mahabusu. Serikali imesema kesi nyingi zinazowakabili watoto walioko katika vituo vya maadili na rumande ni za ubakaji, makosa ambayo hayaendani na uhalisia, pamoja na mauaji ambayo yote yanadhihirisha ni kukosekana kwa maadili katika jamii. Neema yaja kwa wanaoumia kazini. Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi upo katika hatua za mwisho kuanza kazi rasmi ili kukabiliana na changamoto ya nchi kutokuwa na takwimu za wafanyakazi walioumia kazini, ambapo sekta za ujenzi, uchimbaji madini na usafirishaji zinaongoza. Makinda kuongoza mkutano maspika EAC. Spika wa Bunge Anna Makinda leo anatarajiwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa siku moja wa maspika wa bunge kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika utakaofanyika jijini Dar es Salaam. Awekwa kitimoto siku mbili kwa kusaidia wahamiaji. Polisi kanda maalumu ya Tarime Rorya kwa siku ya pili mfululizo imeendelea kumhoji ofisa uhamiaji wa kituo cha Sirari mpakani wa Tanzania na Kenya wilayani Tarime Emmanuel Kiambamba na dereva mmoja kutokana na tuhuma za kusaidia kuingia nchini wahamiaji haramu 12 kwa Ethiopia na Somalia. Ni habari semayo awe kwa kitimoto siku ya pili kwa kusaidia wazamiaji. Na ukurasa wa 5 gazeti Habari Leo kuna habari semayo Bilali ataka kampuni za kigeni kuweka wazi sera. Makamu wa Rais Dr. Mohamed Ghalib Bilali amezitaka kampuni za kigeni na uziduaji kuweka wazi sera zao ili kampuni za ndani ziweze kushiriki kwenye mchakato wa kusambaza bidhaa na huduma kwenye kampuni hizo. Ilala yaonya wanunuaji wa leseni. Hilo ni kwa upande wa gazeti Habari Leo. Gazeti Majira ukurasa wa mbele linaandika Chenge anusurika kipigo, kada CCM arusha risasi tatu hewani kumwokoa, wafuasi Chadema waupiga mawe msafara wake, polisi wazungumza, tukio zima lawekwa wazi. Ni habari inapatikana ukurasa wa 4. Mgombea urais TLP apatikana aweka wazi mikakati yake, Mrema alia na Mbatia. Bulembo andaliwa kashfa ya ufisadi. Habari hizo pia zinapatikana ukurasa wa 4, lakini ukurasa wa kwanza kuna habari semayo pia Mangula atangaza hali ya hatari CCM. Chama cha Mapinduzi CCM kimesema kitawafuta wanachama makada wote ambao itabainika wanachochea mpasuko ndani ya chama kabla uchaguzi mkuu ujao. Na moja kwa moja na kuangazia ukurasa wa 4 gazeti la Majira ambapo kuna habari zilizopewa uzito wa juu zikitokea ukurasa wa kwanza. Chenge anusurika kipigo. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mbunge wa Bariadi Magharibi mkoani Simiyu Bwana Andrew Chenge kupitia tiketi ya CCM juzi alinusurika kupigwa na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoani humo baada ya msafara wake kupita kwenye ofisi zao ukitoka kwenye mkutano wa hadhara. Waziri afichua siri za vikwazo kero za muungano. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano Bi Samia Suluhu Hassan amesema kero kubwa ya kutofautiana kwa sheria katika nchi mbili zinazounga muungano ni tatizo linalosababisha utekelezaji wa maazimio kuhusu masuala ya muungano kuchelewa. Bulembo andaliwa kashfa ya ufisadi. Vikumbo vya kambi za urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM vimechukua sura mpya, ikidaiwa kuna kundi ambalo Limeibuka ndani ya jumuiya ya wazazi ambalo linatekeleza mkakati wa kutaka kumng'oa madarakani mwenyekiti wa jumuiya hiyo taifa Bwana Abdalla Bulembo. Mgombea urais TLP apatikana. Chama cha Tanzania Labour Party TLP kimemteua Macmillian Lyimo kuwa mgombea urais wa chama hicho katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Nikiendelea kukuangazia yale yaliyoandikwa, viongozi wa dini waombwa kuombea amani. Wachungaji wa makanisa mbalimbali hapa nchini wameombwa kufunga na kuombea amani ili kuepuka kutokea kwa vurugu katika kipindi cha uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Ukurasa wa 7 kwenye gazeti hili la Majira kuna habari semayo Rais Kikwete kuzindua kitabu kuhusu muungano. Rais Jakaya Kikwete leo anatarajiwa kuzindua kitabu kinachohusu masuala ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar tangu zilipoungana hadi sasa. Hilo ni kwa upande wa gazeti la Majira. Gazeti Mtanzania, Ukawa wafunga kazi, Mbowe asema wamekubaliana mambo yote muhimu. Ateta na Maalim Seif kuhusu majimbo ya Zanzibar. Mwenyekiti mwenza Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa Freeman Mbowe amesema tayari umoja huo umemaliza kazi katika kupanga safu yake, kilichobaki ni kusubiri kushinda katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Mangula awashukia wasaliti CCM. Makamu mwenyekiti wa CCM Bara Philip Mangula amesema chama hicho kamwe hakitawafumbia macho viongozi wasaliti wasiokitakia mema chama hicho. Nasumbuliwa na uti wa mgongo, asema Pengo. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4. Hatimaye askofu wa kanisa Katoliki jimbo kuu la Dar es Salaam Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo amewatoa hofu wa Tanzania kuhusu afya yake kwa kueleza kuwa anaendelea vizuri baada ya kufanyiwa uchunguzi wa matatizo yake ya uti wa mgongo. Wapinzani wanataka kuniua kisiasa, asema Mrema. Mwenyekiti wa chama cha Tanzania Labour Party TLP Augustine Mrema ameshutumu vyama vya upinzani kwamba vinafanya kampeni chafu zenye lengo la kutaka kufuta chama chake na kumuua kisiasa. Ujenzi, uchukuzi, vinara wa majanga. Sekta za ujenzi, uchukuzi na madini zinaongoza kwa maafa na majanga mahali pa kazi, jambo ambalo limefanya serikali kupitisha sheria ya uanzishwaji wa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi wanaoumia au kufariki wakiwa kazini ili waweze kulipwa haki zao. Hilo ni gazeti Mtanzania. Kwa upande wa gazeti Nipashe, ukurasa wa mbele lenye limeandika Pengo atoa ya moyoni uraisi. Anahadharisha matumizi ya fedha, aweka wazi ugonjwa unaomsibu. Na habari nyingine ukurasa wa mbele naandika uchaguzi mkuu, kura ya maoni kwa pamoja wapingwa vikali. Kauli ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kwamba kuna uwezekano wa kufanyika kwa pamoja kura ya maoni ya katiba inayopendekezwa na uchaguzi mkuu wa mwaka huu limepingwa vikali na watu wa kada mbalimbali. Msafara wa Chenge wadaiwa kufurumushwa risasi Chadema.